Inawezekana kwako ikawa ni kichekesho, lakini la, huyu ni kijana mwenzetu aliyeamua kuishi maisha tofauti na jamii zingine. Ameanzisha makazi yake juu ya mti, lakini cha kushangaza zaidi ni baharini. Kulikoni? Maswali yamekuwa ni mengi mno kwenye vichwa vya watu yasiyokuwa na majibu. Wengine wakijiuliza, je, anavumiliaje upepo, mvua na baridi ya bahari iwapo vitajitokeza? Ugumu wa maisha kwa vijana umekuwa ni hadithi isiyokuwa na mwisho. Taarifa kutoka kwa watu wanaoishi kando kando ya maeneo haya wanadai kwamba kijana huyu huja tu usiku ili kupumzisha ubavu pamoja na ubongo wake uliochoka na madhila ya siku nzima. Wengine tukaenda mbali zaidi, tukahusisha tukio hili na msongo wa mawazo ama heka heka za kimaisha, ugumu wa kimaisha, kutengwa pamoja na matumizi ya mihadarati. Ingawa jibu kamili halijapatikana kuhusiana na maisha ya kijana huyu, yalianzia wapi na anatokea wapi na stori yake kwa ujumla, lakini ni dhahiri kwamba maisha yake yako hatarini kutokana na kukosa mahali pa kulala penye utulivu na amani pamoja na ulinzi wa maisha yake. Huyu mwanetu anafanya kazi gani? Ndio swali ambalo tuliwauliza mashuhuda wa jambo hili. Wengine wakadai kwamba anaokota makopo, wengine wakadai kwamba ni mvuvi, wengine wakadai kwamba anajishughulisha na shughuli ndogo ndogo za baharini, hasa shughuli za uvuvi na kusaidia wavuvi. Lakini bado jibu kamili la kazi yake ambayo anaifanya, ambayo imemfanya kuishi katika mazingira haya, ni ipi hasa? Kuna msanii aliwahi kuimba, maisha ni safari ndefu isiyokuwa na likizo. Hakika hakuna anayetamani kuishi maisha haya hata kidogo. Na mimi mwenyewe sikuwahi kufikiria kama ipo siku nitakutana na jambo kama hili. Heka heka za maisha zinakufanya uchukue maamuzi magumu, pengine hata kujiua. Afadhali ya haya. Jitihada mbalimbali za kumtafuta kijana huyu zinaendelea. Ngendembwe TV ipo kwa ajili ya kuona mwisho wa jambo hili. Ni nini kilimfanya kijana huyo kuishi juu ya mti? Na je, maisha yake yakoje? Huwa anapika, anakula na anakula kwa wakati? Kazi gani anayoifanya? Kitu gani kilimtokea hasa kwenye maisha yake? Wewe unapaswa kumshukuru Mungu sana kwa kuwa unalala kwenye godoro zuri na nyumba yenye kuta nne. Mambo ni mazito huku mtaani. Kuna heka heka nyingi sana ambazo ukiletwa unaweza kumwaga machozi. Kweli nimeamini, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, na Firauni mwenyewe ndio huyo sasa. Sponsor Damu, Ngendembwe TV.